Wanangu, why I'm going back South Africa? Kwa nini narudi tena South Africa? Why I'm going back South Africa? Ninarudi tena South Africa kwa nini? Why narudi tena South Africa kama mwana mazoezi, mhamasishaji, calisthenics, fitness influencer? Why I'm going back again South Africa? I love South Africa and I love Africa and I love traveling. That doesn't mean that I don't love Tanzania, but I love South Africa. I want to go back again. I love traveling. My dream one day is to be in Miami. My dream one day is to meet Jesse James. My dream one day is to meet Chris Harry. So I love traveling, and now I'm going back again South Africa. Why? Why? Why South Africa? Why South Africa? Why? Why? Comment down section below, say why South Africa again? Why? I love freedom. South Africa is the freedom. You know what I get? I do this wave. My mom complained. Mamangu nilipopiga hii wave, mamangu alicomplain sana. Akasema mwanangu, tafuta mwanao nini, sitaki au mambo yako, sio kusuka. Akasema sawa, lakini kwa nini narudi tena South Africa? Usiondoke katika hii video nakuelezea kwa nini. Kwa sababu gani narudi South Africa? Mimi ni mtu wa mazoezi. Na ukiangalia South Africa, infrastructure zao za yani wako kama Ulaya, yani wana ile nature ya Ulaya Ulaya, kwa sababu wazungu wameondoka muda sana. Kwa hiyo wana vitu vizuri nilivyovipenda mimi. Na mpaka sasa nikiingia South Africa najifeel niko Ulaya, yani kuna ile weather, ile harufu, ile hisia ya Ulaya naipata. Kutoka hapa nje kutana na supermarket. Mimi napenda kweli yani vitu kama hivyo, maendeleo kidogo. Kutoka hapa nje supermarket ipo karibu. Huko supermarket mpaka uende mlimani, mpaka uende kule, yani kwa ile jinsi unajua unavyojifeel yani. Unavyojifeel, unaona sio kitu kigeni. Shwani. Napenda sana kule wameendelea kwanza, hamna vumbi kama hili unaliona hapa ili vumbi. Yani hamna matope, mvua ikinyesha hamna matope. Yani wameendelea kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa sababu gani narudi tena? Naenda kwa sababu kwanza kwa mimi mazoezi itanifiti kwa sababu ya mazoezi. Kule kuna kitu kinaitwa South Africa, kuna kitu kinaitwa parks, park. Mimi basi kweli Tanzania nije Dar es Salaam mzima nimeona park moja, na park yenyewe ilivyo haina yani vitu vya mazoezi kwanza hiyo park yenyewe. Kwa hiyo park ambayo iko pale NBC Posta ya zamani pale NBC kuna maji, kuna vitu vya kukaa, lakini bado kuna bonge la jua. Kwa jamani, naamua kurudi kwa sababu kule kuna penda kinaitwa park, sehemu za kupumzikia park. Yaani ile ni kama vile, yani kama vile na Ulaya vile vile kuna park kibao park. Hapa Bongo sijaona park ambayo ina sehemu ya mazoezi. Sijui kama zipo, lakini zinaweza zikawepo, lakini zipo. Lakini sio kivile sana public. Utakuta zile park zipo labda za chuo, kuna sehemu ya basketball, lakini kule park kuna hadi bembea. Yaani park zipo full anywhere kuna park. Kuna park moja niliona pale Krugersdorp South Africa. Yaani ile park ina bembea, ina sehemu la vitu kuzunguka lile. Alafu ina sehemu ya mazoezi pia na ipo open, haijawekewa uzio wala nini. Lakini kwa Bongo ikiweka sijui wananchi wataivumilia hiyo park, sasa ataiba mabembea, lakini sijui. Lakini kule nilichopenda mimi ni park. Yaani park maana yake inasema basketball, kuna nini, yaani wewe tu unavyojifia. Maana nasema kwamba narudi tena South Africa sababu nimependa zile park. Kwa hiyo zile park mimi zitanifaa katika mambo yangu ya calisthenics. Unajua sisi calisthenics watu wa unajua bodybuilder na calisthenics ni tofauti. Sisi calisthenics tunapenda sana kujivuta. Mambo ya kujivuta. Kwa hiyo kwenye park utakutana kuna zile bar za mazoezi, zile bar kama za kwenye mlango nakuwa najivuta hivi. Ndio maana nikasema nikirudi kule mwili wangu nita transform vizuri. Sababu hapa Bongo nikiangalia sioni parks. Yaani kule kila sehemu kuna park. Kila sehemu kuna park. Ukienda Durban ni park, mapaki yamejaa. Ukienda Cape Town ndio sehemu yamejaa, masehemu ya kupumzikia. Johannesburg ndio kuna park kibao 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 za mazoezi, mabembea. Huku bembea mtoto mpaka aende Mlimani City akalipia. Lakini kule is normal bembea. Ni kama unataka kubembea mwanao mpeleke, unaenda park na ni bure kwa sababu ni za government. So that's why I'm going back again South Africa. Narudi tena. What to talk about? Back again SA. Ila nitaenda lakini nitarudi. So stay tuned, hakikisha una subscribe channel ndugu yangu. Wanyamwezi. Huko ukisuka unaonekana shoga, lakini South Africa is normal. Unaweka eleni, unaweka meni ya gold, unaweka kipini, they don't care. Watoto shuleni wanaenda na simu, they don't care, no. Unafuga rasta, they don't care. Mwanaume, mtoto wa kiume kule South Africa unasuka hivi darasani, no problem. Mimi ninachopenda, mimi nasema napenda sehemu ambazo uko huru, unafanya unachotaka kama vile. Yaani unachotaka level za kwamba utamaduni. Tunatoka hizo level, napenda vile. Kwa hiyo ndugu zanguni, I'm going back again RSA, Republic of South Africa. I'm going back again, back again, back again. Kwa hiyo why I'm going back? Kwa sababu infrastructure ya mazoezi kwangu itanifit. Napenda kwanza.
Napenda ile jiji kubwa kwa nitapata collaboration nyingi. Yaani ninachopenda mimi sehemu za mazoezi ziko nice. Kwanza mimi napenda Unyamwezi. Yaani zile paving zao, yani kwa sababu kila mtaa hawezi kukuta vumbi. Ni kama Ulaya, paving kibao. Kwa ndugu yangu, hiyo ndio sababu narudi tena South Africa. Stay tuned, make sure subscribe my channel, subscribe kabisa, utaona vingi, lakini nitarudi kwa sababu ya AFCON. Na kama miezi 3, I'm coming back because of AFCON. Narudi tena kwa AFCON. Nipate fursa, huwezi jua, nikaenda zangu Angola, nikaenda zangu Morocco, nikaenda zangu wapi, Mali, Burkina Faso, kapata mtu anaishi kule, sababu AFCON inatuunganisha wote. But sijui kama nitarudi kwa sababu ya budget, but I don't know. But now we're going back again, RSA, Republic of South Africa, Izonga or Dizonga. I'm going back again. Narudi tena jamani South Africa kwa sababu infrastructure za mazoezi kwangu zitanifaa. Park ni za bure, ng'a ng'a, wanasema ng'a. Kwa ndugu zangu ni mimi narudi tena jamani, kwani tukaurekebishe mwili. Alafu kule pia hospitali ni bure jamani. Kuna jamaa wangu aling'olewa jino ni bure. Akasema jamani, hao hospitali ni bure kabisa kule, yani wamevuka level fulani. Kwa mimi napenda kurudi tena kwa, yani napenda kwa yani Unyamwezi wao. Bongo na Bongo ni sana naipenda pia, lakini infrastructure mimi naona it's too low nini hivyo. Kwa jamani, asanteni kwa kusikiliza, make sure subscribe jamani, upate vitu vingi sana, kwa sababu tunarudi tena ushuani, uone ni jinsi vitu vilivyo kule, uenjoy. Asanteni jamani, asanteni, tusapotiane jamani, view mpaka mwisho hii video.